Karibu anateketeza kabisa. Wapo wengine walifanya ukaribu na yeye, biashara zao zote zikakufa, maisha yao mazuri yote yakakwisha, pesa kule benki ikakwisha, hata na ile furaha yote ikakwisha, yale mashamba nayo ikakwenda. Ni kwa sababu tu umefanya urafiki na hii shetani. Ndugu yangu, ngoja nikupe kaka stori. Walikuwepo hao wamama wawili, wakadanganywa na shetani waende kwa muganga ili wapewe dawa wapendwe na ume sawa. Kilichofata sasa, moja ikawa seseta na ile nyingine ya jirani sikafa. Katika pita pita zangu nikakutana nao wameshika vichwa eti wanalia. Nikauliza mama, kwani shida nini? Akanijibu, si shetani imetudanganya sisi, tumeenda kwa muganga. Leo mume wangu umekuwa seseta na ile mama ingine mume wake mekufa. Hapo ndipo nikajua jambo moja, huyu shetani sio wa kufanya rafiki. Ukifanya urafiki naye utapata hasara. Rafiki ya kweli jamani ni Bwana Yesu. Rafiki ya kweli jamani ni Bwana Yesu. Fanya urafiki na Yesu
kwa kusoma neno lake,
fanya urafiki na Yesu, ukifanya urafiki naye utafika salama.
maombi kwa saa, Kwenye nyumba za ibada,
Ukifanya urafiki